Sawa. Shehe wangu Sheikh Shafi, kuna hili tumemwona mchekeshaji, ni mtu ambaye anajiita DC wa Insta, MWIJAKU. Huyu ni Muislamu, lakini pia hivi karibuni alikuwa Maka, kwenye mji mtakatifu kabisa. Wakati akiwa kule alijirekodi akiwa naomba. Kuna baadhi ya watu aliwaombea, mama yake mzazi akiwemo, watoto wake, mke wake, wapate umri mrefu, Mwenyezi Mungu awaongoze, lakini pia na mabosi zake pia ambao wanafanya nao kazi. Kitendo hicho baada ya video kutembea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wamemkosoa kwamba kwa nini unafanya hivyo, Mwenyezi Mungu au Allah anakataza kufanya sifa. Tukaona sio kesi, tuje kwako shehe wetu, utupe elimu kuhusiana na hili. Je, ni tatizo kujirekodi ukiwa naombea watu katika mji mtakatifu?
Ukiomba kimya kimya.
Ukiomba kimya kimya inaruhusiwa pia?
Yaani kuna matatizo gani ukiomba kimya kimya?
Hakuna tatizo.
Kwa nini unaomba hujajirekodi alafu uwarushie lengo?
Waone kama upo Maka.
Kwa hiyo wewe shida yako watu wakuone.
Sijajua wengine wajifunze kwamba natakiwa kwenda Maka.
Sisi walimu tunatosha kujifunza, tushafundisha sana. Yeye kafundishwa mpaka anaenda Maka. Kashafundishwa hapa Tanzania.
Kafundishwa na nini?
Walimu wamefundisha mpaka ndio kasipata sababu ya kwenda Maka. Kwa hiyo anachokwenda kule kufanya, jiulize swali moja. Umekwenda Maka kufanya nini?
Kufanya ibada.
Kufanya ibada. Maombi tunakubali ni ibada, lakini maombi ni siri baina wewe na Mungu wako. Unataka kunionyesha mimi iweje? Maana kuna kitu kimejificha.
Kwamba anawa nataka busara zako
Mimi nakwenda Maka. Nikishafika Maka pale nafika sehemu ya maombi, nainama chini. Mwenyezi Mungu, jalie fulani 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 fulani. Naomba mimi pamoja na Mungu wangu. Nikijirekodi na kukutumia wewe, kuna kitu nakitafuta. Au na posti kwenye mtandao, kuna kitu nakitafuta. Nini nakitafuta? Natafuta kwamba ujue wewe mimi mshabiki wako na nafanya haya kukuombea, lakini nafanya vile nataka kukuonyesha wewe
kwamba nimekuombea.
nimekuombea. Sasa kile kitendo cha kukuonyesha kinaitwa ria. Ria kinaitwa unafanya jambo kuwaonesha watu. Hii inaitwa ria, kwamba wewe unafanya jambo kuwaonesha watu.
Tulia hii.
Sasa ikiwa umeenda Maka unafanya jambo kwa sababu ya kuwaonesha watu, upate kitu, na hizo dua zako hazijibiwi kabisa, hazijibiwi.
Na hiyo inakuwa umeenda.
Umeenda tu kutwanga maji na umekwenda kule, innamal a'malu binniyati, Mtume anasema amali yoyote inaambatana na nia. MWIJAKU anajua katika nafsi yake, kwa sababu anajiita chawa. Sasa ili uwe chawa, wale unaofanyia uchawa wanatakiwa wajue wanachawa wao. Watajuaje sasa? Ni kujipendekeza kwao. Unajipendekezaje? Kujiona kwamba niko katika mji mtukufu. Watajuaje kama mimi nawaombea hawa? Wataamini? Najirekodi sasa na watumia wajue mimi chawa wao, nafanya kazi ya kuwaombea, lakini nyuma ya pazia sio kama anawaombea, kuna kitu anakitafuta kupitia kwao.
Jamani, haya maneno haya mnayasikia jamani,
Maneno magumu sana hayo. Ndio maana anakuambia naokota, naokota, anamsifia mtu naokota, bado anaendelea kusifia akiwa Maka, anajirekodi tena yuko juu. Kuna mtu maduka kabisa anamrekodi akiwa juu, anaendeleza ule uchawa ndani ya Maka, akiwafanyia uchawa watu. Watajuaje huku akiwepo? Si wanamuona? Hey, naokota, nafanyaje? Sio umepoa, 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 mwenyewe anamuona afu naokota. Sasa kashaenda kule, ataokotaje?
Lazima aone
Anaokota sasa kwa kujirekodi. Alafu huyu sasa anayesema kaombewa atamwona yule mtu wa maana sana yule, kaenda Maka kaniombea.
aniombea.
Ilitosha peke yake kumwambia tu kwamba kisirisiri na Mungu wako kuomba na kuja kuambia jamani, mimi nimefanya ibada ya kukuombeni, ila ibada ni siri ya mimi na Mungu wangu, ila jueni nimemuomba Mungu kwa mambo yenu. Sio si kutuonyesha sisi kwamba namuombea si GSM, namuombea nani? Huu unaendeleza uchawa ndani ya Maka.
Tatizo
Ni tatizo kubwa sana, una unachopata. Hiyo ndo wanaingia walladhina hum yuraun, ambao amali zao wanafanya kwa kujionyesha. Ukifanya amali kwa kujionyesha, Mungu hatakulipa kwa sababu hujafanya kwa ajili yake, umefanya ili watu waone kama wewe umefanyaje, umefanya kwa ria, umefanya. Kwa hiyo huna unachokipata,
pale amefanya kazi
umefanya kazi bure tu, bure bure kabisa. Kwani unamuombea rais, sawa? Si unamuombea rais? Ipo haja ya kusema Mungu rais sijui ufanye? Siri ya maombi wewe na Mungu wako.
inaitwa maombi.
Ndio maana inaitwa maombi, lia na Mungu wako. Ya Rabbi, Mama Samia rais wetu, tunakuomba mpe hekima, mpe busara, mpe maarifa, wewe na Mungu wako. Si umemwombea? Lakini kwa nini unataka huyu wajue kama umemwombea? Kwa nini unataka ajue? Watakuokota.
Hivi ukiwa Maka pale unaruhusiwa kujirekodi ukiwa unafanya chochote?
Una rekodi pale. Una rekodi pale kama alipokuwa yeye pale anamweka mtu ana rekodi, anajirekodi. Kujirekodi sio, yani sio dhambi kama kumbukumbu yako, ila yale unayoyafanya ndio yanakwenda kubatilisha kile ambacho umekiendea. Lakini kujirekodi kama kumbukumbu, nilienda zangu Maka hii hivi hivi, sawa. Kuna watu wanafanya mambo kwa siri sana, siri sana, naongea na Mola wake kwa siri sana. Labda nikwambie kitu kwamba dua ni wewe na Mola wako.
Dua.
Ni wewe na Mola wako, kwa sababu hakuna unayemuomba zaidi ya Mola wako. Ilitosha Mwijaku kumwambia Mola wake, ya Rabbi, kuna moja mbili tatu hivi hivi hivi, kutulia. Sawa. Kama utapata nafasi ya siku umekutana na yule uliyemuombea, utamwambia wallahi, ndugu yangu nakupenda, nilikuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni siri yako wewe na yule uliyemuombea na Mungu wenu. Umeniombea, nimekuombea sana. Lakini sasa ukiona una rekodi GSM sijui nani, we kuna kitu umekificha unahitaji.
Hitaji.
Kwa hiyo sasa unataka kuambia nimewafanyia jambo tukufu sana la kuwaombea kwa Mungu ili mambo yenu yafanikiwe.
Ina maana kwamba angekuja angewaambia au mabosi zako kwamba nimewaombea, wasingemwamini.
Asante sana. Umeona jambo hilo? Na kile kitu asingeokota.
Kitu na
Shida tuna watu wanaotaka sifa. Shida tuna watu wanaotaka sifa. Wewe uone vile anavyowasifia watu wanavyotoa hela. Ndo tunao watu huo sasa dunia ya leo. Wanaopenda sifa, watoe hela mpaka wasifiwe. Hadi wasifiwe, umepoa, umefanyaje, sijui sijui nini, ukiwasifia nini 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 ndio wanatoa. Sasa Mwijaku naye anakwenda kwa staili ile, ila sasa atapata kile ambacho alichokifanya. Kama shida kupata pesa kwa GSM, akirudi atafanyaje? Iko ndicho alichoendea Maka, sio ibada.
za kidini, lakini pia kwenye ndoa. Unapoona ndoa ya mtu fulani au mahusiano ya mke na mume yanawekwa mtandaoni, yani ameamua kuweka mahusiano yao mtandaoni, unaweza kuambia kitu gani?
Wana kitu nacho wanachotafuta.
Kitu anacho
Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni ibada Maxi. Yaani si kwenye Uislamu hakuna jambo kubwa kama ndoa. Yaani ukioa Maxi kwenye Uislamu umefikisha nusu ya dini. Kwa hiyo ukifanya tena ndoa ni ibada ya kwako. Sasa kwa nini nyinyi ibada yenu hii ya nyinyi ya mahusiano yenu mshaoana mnaika kwenye mtandao? Lengo unataka kuionyesha jamii mnapendana. Hii sasa hii ni kupendana mimi na wewe tukijua kama tunapendana, jamii inatakiwa haitakiwi kujua kama tunapendana. Mimi na wewe tunatosha kujua kwamba tunapendana, au nani tunampa faida mwingine?
kujua.
Hakuna iko kitu. Mimi mke wangu na wewe tunapendana, maisha yetu yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi basi. Sasa hizo ni vitu ambavyo havipo katika dini.
Yaani mtu anaoa alafu ndo mitandaoni kama ile Aziz Ki sijui na Hamisa Mobeto sijui nimeona ng'ombe, sijui siku ya mahali sijui kufanya nini. Haina maana yoyote, haina maana yoyote. Maanake sasa vile kuna vitu navyo vinatafutwa ustaa sijui nini. Kuna vitu havina faida katika maisha, havina faida duniani wala akhira. Sasa ukiweka ndoa yako mtandaoni ndo nini? Yaani kuwa unataka utajwe, sio? Unatajwa katika lipi sasa? Watu wenye wanavaa vibaya vya kupendana, mimi na wewe ndo natakiwa tujue tunapendana.
Kwamba hao watu wanapendana.
Hatakiwi mtu mwingine kujua kama mimi tunapendana. Mimi na wewe mke wangu ndo tunajua mimi na wewe tunafanyaje. Mapenzi yetu mimi na wewe haingiliwi na mtu mwingine. Sasa unakwenda unamweka mkeo mtandaoni, kavaa hivi hivi, ziwa vinaonekana, kavaa nini, matako yanaonekana, ndo nini sasa? Dhambi. Kama utaweka mtandaoni na vitako vinaonekana, sio dhambi. Unakula madhambi, na kama haijafutwa kila anayetazama na wewe unaye madhambi, unashirikiana naye. Ya nini? Lakini Max ya nini yani? Yaani kumweka mtandaoni mkeo ndoa yenu umeweka, si katazi. Unajua kuna zile picha zinazopigwa zile za ukumbusho, lakini mtandaoni unamwekea nani kila mtu ajue penzi lenu linatuhusu nini sisi penzi lenu? Ni penzi lenu la watu wawili, si linatuhusu nini? Alafu isitoshe mnafanya ibada, nyi kuoana kwenu ni ibada. Unajua leo kuna watu hawaoani kwa sababu ya ibada.
Hawaoani.
Yaani hawaoani, wanaoana, sijui niseme wanaoana ndo show, lakini sio kwamba sisi tunafanya ibada ya kuoana, tunaachana na zinaa, tunafanya nini? Ibada ya kwa sababu ibada ni kumridhisha Mungu. Kwa nini unamridhisha Mungu katika kuoa unaenda kumwasi kujianika mtandaoni? Ndio maana nakwambia watu wa wengi sana hawaoi kwa sababu ya ibada, imekuwa show tu basi wanayoifanya. Kwa sababu ibada ni kumridhisha Mungu. Sasa kwa nini tena Mungu anasema yenyewe ficheni uchumba tangazeni? Mtume anasema ficheni uchumba tangazeni ndoa, kutokana na husda. Mkeo ukimweka mitandaoni unamtafutia husda tu
Eh?
kabisa. Kuna watu wakitazama jicho tu ndio anahusudika mkeo sana. Alafu mwanamke hatakiwi kuonekana onekana ovyo.
Mtandaoni.
Hata mahala pa kawaida mwanamke haonekani ovyo. Mwanamke ni dhahabu she. Dhahabu inatafutwa, dhahabu inasachiwa. Yaani kwenye Uislamu mwanamke ana heshima. Mwanamke sio aonekane onekane ovyo kila mtu amuone tu. Mwanamke anatakiwa mumewe ndio amuone. Na ndio maana Uislamu una utaratibu ya mavazi ya mwanamke asionekane ovyo. Ana mavazi ya kujistiri yale ili aonekane mtu wa heshima. Sasa mwanamke, unajua mwanamke akivaa kimini sawa sawa na mbuzi. Kwa nini unajua? Mbuzi ana mkia mfupi, lakini ule mkia baada ya kuficha zile habari zake za nyuma ndio anaofanya nini? Anaunyanyua. Ndio sawa sawa na mwanamke anavaa mini skirt. Yaani anatakiwa mwanamke astiri maumbile yake, lakini anavaa mini skirt alafu anapasua. Sasa maana yake nini? Yaani mwili wa mwanamke una heshima, hutakiwi kuonekana ovyo. Wewe unakuwa sasa mwili wa mwanamke kama ndizi, lazima utoe nini? Magamba yale. Sawa, ndio upate ndizi ule. Lakini leo wanawake wamekuwa uchi kabisa, unamweka mkeo. Mimi naonaga kuna mtu anashangalia mtandaoni, Muislamu huyu, Muislamu huyu yuko mtandaoni, ndio yuko kwenye harusi, vitako vinaonekana bombolo bombolo. Mpaka unajiuliza hii ndoa gani sasa hii? Hawajui maskini ya Mungu. Hawajui kabisa wanachokifanya. Kwa hiyo niwaambie dhambi kumweka mwanamke wako mtandaoni akiwa hajavaa mavazi ya kujistiri, kajichola chola, sijui kafanyaje, viziwa vinaonekana, yuko uchi, ni dhambi kubwa sana anaoifanya, na hiyo ndoa haiwezi kudumu.
Sawa. Kuna kapu moja imewashangaza sana watu mtandaoni. Ni kapu ya Kiislamu, jamaa wa Kiislamu wapo vizuri kabisa, lakini pia watu wakawa wanasema wanatuonesha mapenzi yao hadharani ili iwaje. Watu wanawaonea wivu mapenzi yao. Ni watu ambao wanapendana, wameoana, wanapendana na wanafanya biashara zao, lakini wanapendana. Watu wanasema kwa nini mnatuonesha mapenzi yenu, mnataka ya tufanye nini, tufaidike? Hao watu ambao wanawakosoa watu wa namna hiyo wanakuwa na usuda au wanakuwaje?
Shida wewe ndio unatengeneza husda Max. Kwa nini wewe una mkeo mnapendana mtuonyeshe sisi? Yaani wewe unatengenezea ufanye husda, unatengeneza wewe mwenyewe. Yaani ile unaitengeneza mwenyewe husda. Kwa nini wewe Max umeoa mkeo? Ndoa ni ibada yenu ya watu wawili, mpo faragha. Kuna haja gani ya kupiga piga video kutuma mtandaoni? Ni haramu.
La.
Haramu kabisa, mutlaka haramu kabisa. Mimi niwaambie kabisa hiyo haramu linalofanyika. Unamuonyesha nani? Maanake unamuuza mkeo, sio? Watu watatamani hayo mapenzi anayokupa mkeo na sisi tuyaone yakoje. Unajua vijana walivyo.
Wanasema wanawatumia DM mwanamke, baadaye wanakaa wote pamoja wanacheka.
Umeona sasa nini sasa? Si ujinga ndio kitu gani? Mwanamke sio mtu wa kumwamini sana. Hivyo hivyo unavyosema unacheka, kuna siku atakusaliti.
Siku
Atakutana na mwanamume ambaye atamuona mzuri kushinda wewe. Atakutana na mwanamume mwenye hela zake kushinda wewe. Ndio hapo utakapoiona ndoa yako chungu sasa. Mwanamke anashawishika tu kidogo, anashawishika tu kwa maneno mawili matatu yamemalizika.
mke anashuka.
Na hasa wanawake wenyewe sasa hivi wanashawishika tu. Kwa hiyo kitendo cha kumweka mkeo mtandaoni manake ni kumuuza kabisa, unamuuza mkeo mtandaoni.
Mke wa wote
Bwana we, kuna vijana wana maneno mtandaoni sijapata kuona mimi bwana. Hayo maneno akimwomba Mungu pepo anawapa. Asubutu.
vijana hao
Kulala mimi silali na kuota wewe unaotaje bila kulala, mjinga.
ukimpa nafasi tu.
Umemalizika. Wapo Mungu kawapa hivyo vinywa vya kusema. Kuna watu wanasema bwana. Sasa mimi niwaambie Max kwamba sio halali kumweka mkeo hata wewe mwenyewe na mkeo kukaa mitandaoni sio halali. Ndoa ya Kiislamu haipo hivyo. Mwanamke ni pambo lako wewe mwenyewe, hatakiwi kuonekana na yoyote katika pambo lako isipokuwa wewe mwenyewe. Ndio hivyo bwana.
Neno lako moja kwa wanandoa wale ambao wanapenda sana kujiweka mtandaoni,
Hawajui maana ya ndoa. Ndio maana nasema kuna watu wanaoa ndoa kama fashion tu. Sababu ndoa kwa mujibu wa Uislamu Max ni ibada, nusu ya dini hiyo. Sasa sio jambo la masiala, ni ibada kubwa sana ndoa. Tukizungumzia ndoa tunazungumzia ibada kubwa katika Uislamu. Sasa leo mtu ibada anaenda kuichezea, anaenda kuweka mitandaoni yeye na mkewe. Kwanza unamuonyesha nani? Umeoa wewe mwenyewe, sisi unatuonyesha wakazi gani? Mkeo umpende wewe mwenyewe, unataka utuonyeshe sisi tumpende, sio? Yaani unatuonyesha kwamba nyinyi mnapendana. Kuna mapenzi ya kutuonyesha nje, onyesha nini wenyewe kwamba nyinyi mnapendana ili ndoa yenu isifanyeje, isifunjike, iendelee na kumomba Mungu akuondoleni usda na fitina basi, lakini waache michezo ya kuweka mitandaoni. Kama mapenzi yapo au unasemaje Max?
Kwamba wanapendana.
Tutajuaje kama mnatudanganya basi? Waache bwana, huo uhuni mkubwa sana wanaofanya upo katika dini.